Anaweza kujibu, yuko hapa, hana tabu.
Mimi nasema juu ya dirisha kidogo, eh? Nadhani karibu matimu yote italeta wachezaji wa mupya nadhani bo. Na sie tuko na project, tuko na ile ya kusema kama inafaa tulete wachezaji wa mpya. Sasa nyi waandikaji, sababu gani mnapendaka tu kuomba utupatie majina, utupatie majina? Mimi nakupa jina, unatoa jina, haina faida. Saa ingine ule mtu hatutasikilizana naye, anakwambia iwa mimi nafaa gisi tulicha nani, bon mimi nafaa mnipe 10,000 dola. Eh bwana, si hatuna 10, tuko na 7. 7 hatusikilizane. Ule mtu basi mimi sitakuja. Mwe mlishaandika kule fulani atakuya Yanga. Jina haina lazima. Jina lazima ya lazima ni kusema kama kweli tunasema kama kutakuwa wa nani wa mpya. Mwe mnapenda kuandika jina kusudi washabiki waone jina anatoka wapi, wafurahi, wauze gazeti yenu. Ya haina maana. Sasa wewe unaambia mimi nikakuwa mshabiki. Nasoma mara ya kwanza mliandika nani beki atatoka Rwanda. Aonekane. Beki alitoka fulani. Mimi sitauza gazeti tena. Tasema hii gazeti wanadanganya kila mara.
Waongo.
Oui. Ulaya hawezi uza gazeti yenu tena. Sababu wanajua kama hii gazeti inasema kama mambo haitembei, haikamiliki. Kila mara wakasema hivi, hakuna.
Haitokei.
Kila mara wakasema hivi, hakuna. Njoo siwezi wapatie majina. Washabiki tuko na wachezaji wane tulishasumulia nao, me inangoje, tunangoja tu kama mambo inakamilika kufuatana na mazungumzo ya wa
Viongozi na
viongozi. Yeah. Tuko na striker moja wa Ghana, tuko na midfield moja anacheza Gabon, me ni Mkongomani, Kongo yetu. Contract yake inamalizika mwezi wa 11 hapa. Tuko na win ule wa pembeni moja wa Kongo, na tuko na beki moja Tanzania. Sisi tunapenda tu wale wachezaji wa nani wa yeah. Nikasema hapa watasema mimi nasema.
Waachie hapo hapo. Jamani, swali lingine.